Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hapa ni Day 2 News na leo tunakusafirisha kutoka hapo ulipo mpaka katika bara la Asia, moja kwa moja mpaka katika nchi ya Afghanistan inayotawaliwa na kikundi cha Taliban. Mimi ni Zungu na hii ni kalamu ya CharlesWilliam.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kikundi cha Taliban, kwa Kiswahili kikundi cha wanafunzi, iliwachukua takriban miaka miwili kuthibitisha kifo cha kiongozi wao mashuhuri Mullah Omar mwaka 2013. Hata hivyo, baada ya kifo cha Mullah, mrithi aliyefuata wa kiongozi huyo aliuawa kwa mashambulizi ya anga ya majeshi ya Marekani. Mwamba aliyeuawa aliitwa Mullah Akhtar Mansur. Baada ya kuuawa kwa kiongozi wao huyo, ikawachukua siku 4 tu Taliban kutangaza kifo chake kwa umma mnamo mwaka 2016. Siku hiyo hiyo Taliban ikamtangaza Mullah Hibatullah Akhundzada kuwa mrithi wa mikoba ya Mansur, akitambulika kama mwanazuoni kutokana na kubobea sana kwenye elimu ya dini, kama ilivyo asili ya kikundi cha Taliban ambacho maana yake ni wanafunzi. Hibatullah Akhundzada ndiye kiongozi mkuu wa Taliban hadi leo, na cheo hicho ndicho kinachompa nafasi ya kuongoza taifa la Afghanistan. Kama kiongozi wa taifa hilo, mwamba huyu amekuwa akifahamika sana kwa majukumu yake ya kikatili, kwani chini yake utawala wa Taliban nchini Afghanistan, yeye ndiye jaji mkuu wa mahakama pale Kandahar. Anaelezwa kuwa mtu muhimu na mpiganaji wa kijadi na akiongoza kundi pale ambapo Mullah Mansur alikuwa hayupo, na hata alipokufa Mullah Mansur, yeye Hibatullah Akhundzada akachukua kijiti. Akhundzada anatokea jimbo la Kandahar na alishiriki katika vita ya Warusi nchini Afghanistan katika miaka 1980 kabla ya kujiunga na harakati za Taliban mwaka 1994 chini ya utawala ulioasisi sheria ngumu za Kiislamu nchini Afghanistan. Akhundzada ana zaidi sifa ya kuwa kiongozi wa masuala ya dini kuliko kuwa kiongozi na kamanda wa jeshi. Amekuwa kiongozi mwandamizi wa muda mrefu kwenye mahakama za Taliban, akiwa mstari wa mbele kwenye utoaji na hukumu dhidi ya wauaji au uwezi wa mali katika maeneo mbalimbali ya Afghanistan wakati huo. Historia inaelezwa kuwa baada ya kujiunga na Taliban, Akhundzada aliteuliwa na aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Omar kuongoza mahakama ya kijeshi ya Kandahar kabla ya kujisimika na kuwa miongoni mwa viongozi wanaokubalika na kuheshimika na kupendwa ndani ya kundi hilo. Akhundzada anayetokea kwenye jamii inayojijali na kupenda sana utamaduni, anafahamika kwa uwezo wake wa kufanya maamuzi magumu, hasa kuhusu mashambulizi ya mabomu wakati huo wa karibu wa Mansur. Kuteuliwa kwake kushika nafasi hiyo ya kuongoza kundi la Taliban kulitokana na wasia aliyouacha Mansur, ambaye alimwamini sana Akhundzada kama mtu anayeweza kutekeleza majukumu yake vyema bila uoga. Lakini uteuzi wake ulilenga kulipa nguvu zaidi kundi hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likiendesha mashambulizi nchini Afghanistan. Huyu mwamba Akhundzada alizaliwa mwaka 1961 katika wilaya ya Priyai huko Kandahar, akitokea kwenye kabila la Noorzai. Jina lake la kwanza ni Hibatullah, ni jina maarufu sana nchini humo likitumiwa na mtoto wa kike. Ni kama leo usikie mwanaume akiitwa Mariamu, Beatrice au Hadija, lakini sio mzee. Lakini pia jina hilo kwa Kiarabu linaitwa zawadi kutoka kwa Muumba. Baba yake Mullah Muhammad Akhund alikuwa mwanazuoni pia na imamu wa msikiti wa kijiji. Baba yake ni maskini, hakuwa na miliki chochote, hata ardhi zaidi ya kuegemea kupanga kwa Kwa kulipa fedha taslim au kubadilishana na mazao. Akhundzada alisomeshwa elimu ya dini ya Kiislamu na baba yake. Baadaye familia ikahamia Quetta baada ya vita vya Sovieti. Aliandaliwa kuwa kiongozi wa dini, akasomeshwa zaidi dini, akaishi kwenye misingi ya dini na ameendelea kuwa mtu wa dini mwenye maamuzi magumu. Amekuwa akiamini Taliban ni kundi pekee linalostahili kila kitu duniani. Inawezekana kila kiongozi wa kundi akawa na imani kwamba kundi lake ni bora zaidi ya kundi lingine, lakini anavyoamini Mullah Akhundzada ni zaidi ya hivyo. Anaamini kundi la Taliban linastahili kuongoza Afghanistan. Taliban inastahili kusikilizwa Afghanistan. Taliban inastahili kuheshimiwa Afghanistan. Na nje ya Afghanistan, na Taliban inastahili kupendwa na vizazi vilivyopo na hata vile vijavyo. Amekuwa akiandika vitabu mbalimbali kuonyesha hilo, akitumia mgongo wa imani yake ya dini kupenyeza anayoyaamini. Katika uongozi, Akhundzada haonekani kufuata nyayo za watangulizi wake, hasa Mullah Mansur na Mullah Omar walioamini kushughulikia kila jambo kupitia mtutu wa bunduki. Kwa sababu ya misimamo yake, awali alionekana kuwa kama mtu mkatili kimsimamo, ambaye isingekuwa rahisi kukaa chini na kuzungumza naye jambo lolote lile lililo tofauti na mitazamo ya Taliban. Hali imekuwa tofauti. Pengine ubobezi wake kwenye masuala ya dini na imani yake imempelekea kuamini katika matumizi ya njia nyingine zaidi kwenye kushughulikia mizozo mbalimbali. Moja ya njia muhimu anayoamini Akhundzada katika kushughulikia mizozo iliyoanza kuonekana katika utawala wake ni utatuzi wa kisiasa, kwa maana ya kukaa chini na kuzungumza. Julai 2021, kundi hilo lilikaa chini na viongozi wa serikali ya Afghanistan huko Doha. Ikawa ishara muhimu kwa mazungumzo yaliyokwama kwa muda mrefu, na sasa imetimia miaka zaidi ya miwili tangu Taliban kuchukua utawala wa taifa la Afghanistan. Lakini ni miaka miwili hiyo hiyo serikali ya Taliban imeendelea kuweka orodha ya sheria kali zote kati ya tafsiri yao ngumu ya sheria nyuma ya amri kama hizo ambazo zinasimamia maisha ya takriban watu wanaokadiriwa kuwa milioni 40 nchini Afghanistan. Kuna mtu mmoja tu ambaye ni kamanda mkuu Hibatullah Akhundzada. Anaaminika kuwa katika miaka 70 bado anabakiwa na tabia yake ya usiri, sio tu kwa ulimwengu bali pia kwa raia wa Afghanistan anaoongoza. Kwa kifupi, Afghanistan wanaongozwa na kiongozi ambaye ni vigumu kumuona, iwe ni katika matukio ya kitaifa au hata katika runinga akihutubia. Na hata ukitafuta picha zake katika mtandao utapata picha chache sana. Picha maarufu zaidi ikiwa ni ile passport aliyoipiga miaka 1990. Ingawa kundi la Taliban linatumia teknolojia mbalimbali, lakini inaelezwa kuwa Sheikh Hibatullah Akhundzada haamini katika teknolojia, hususan matumizi ya simu za kisasa na kompyuta. Falsafa ambayo inatajwa kuwa inafanana na iliyokuwa kwa Osama bin Laden, ambaye aliamini ukitaka teknolojia isikuingize katika mtego, basi sharti uishi kama haupo kwenye teknolojia. Sheikh Al-Hadith Hibatullah Akhundzada ameandika vitabu kadhaa, kikiwemo kile cha mwaka 2017 alichokiita Mujahidino Teda Amri Al-Mu'minin Lushabwana Larishiwana, akimaanisha maelekezo kwa mujahidina kutoka kwa kamanda wa imani. Kwa upande wa kuzungumza na vyombo vya habari, mwamba huyu hajawahi kujibu maswali yoyote yaliyoulizwa na waandishi wa habari tangu Taliban wachukue Afghanistan. Ili kumwelewa vyema kiongozi huyu wa kijeshi wa taifa la Afghanistan aliyechagua kujificha na asiyeonekana na watu, inabidi kutuliza kichwa vyema na kumchambua kijasusi. Na ndiyo maana sisi Day 2 News tukajaribu kuifukua historia yake na baadhi ya mambo ili uweze kumfahamu vyema na ufahamu maisha ambayo wanaishi wananchi wa Afghanistan chini ya mwamba kiongozi huyu. Hii ni kalamu ya CharlesWilliam. Mimi ni Zungu. Usiache kusubscribe na kutune notification on ili upate taarifa kila tunapoposti habari zetu. Hii ni Day 2 News. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.